Kumbuke kwamba siku ya leo tunatamani kiwango kipya cha Roho Mtakatifu ili tukaweze kuienenda dunia hii yenye giza na nuru yako. Katika jina la Yesu ninaomba uzima katika neno lako. Watumishi wako Bwana wakapate kupata kitu ambacho Mungu umekiweka ndani ya neno katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vitu ambavyo vitakufanya utembee mtembeo sahihi ni majira. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika majira yasiyo sahihi unaweza ukashangaa unavyovifanya haviwezekani. Ukiweza kushika majira, ukiweza kuzishika nyakati, Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuendana na nyakati sahihi katika maisha yako, mambo yako hayatakuwa magumu. Kitu ambacho ulikusudiwa kukifanya na miaka 20, unatakiwa ukifanye ukiwa na miaka 20, maximum 21. Ukikifanya wakati una miaka 30, kuna ugumu utapitia. Bwana Yesu asifiwe. Unachokiona kinaendelea katika taifa leo ni jambo la kimajira. Unavyoona hali ya kiuchumi ya taifa ni jambo la kimajira. Maisha ambayo watu wanayaishi yamefungwa katika nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ambayo wewe unayaishi yako katika nyakati. Kuna vitu kama hukuvifanya wakati uko peke yako hauwezi ukavifanya ukiwa na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu kama hautavifanya ukiwa na watu sasa hivi, hautavifanya baadaye ukiwa peke yako. Kwa hiyo Mungu ameweka nyakati, na hizo nyakati ndani yake zina nguvu. Kuna nguvu za Mungu zinaachiliwa kila wakati. Nguvu za Mungu hazifanani. Nguvu za Mungu ni nguvu za Mungu, lakini ziko categorized kutokana na nyakati. Kwa hiyo nyakati uliopo kwenye maisha inahitaji nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine upo kwenye hii ibada, hizi ni nyakati zako za kuandaliwa. Nyakati zako za kuandaliwa zina nguvu za maandalizi. Kuna wengine wako hapa ni wakati wao wa kuvuna, kwa sababu labda walipanda tayari, wako sasa hizi kwa ajili ya mavuno, wanahitaji nguvu kwa ajili ya kuvuna. Kwa mnaojua kilimo, kuna mashine zinaitwa planter, kuna mashine zinaitwa harvester. Harvester ni kwa ajili ya kuharvest, kwa ajili ya kuvuna, na planters ni kwa ajili ya kupanda mbegu. Kwa hiyo kila majira ya mwanadamu yanahitaji nguvu tofauti. Ndio maana Mungu akiachilia majira mapya analeta na nguvu. Hawezi kukuingiza kwenye majira ambayo hayagharamii. Narudia, nasema Mungu hamuingizi mtu kwenye majira ambayo Mungu hatahusika na hayo majira. Nje na hapo, ukiingia kwenye hayo majira utajikuta unarudia mambo yale yale. Bwana Yesu apewe sifa. Somo ni Roho Mtakatifu. Tunaenda kujifunza juu ya Roho Mtakatifu. Alafu kutokana na majira ambayo upo utamwambia Mungu unahitaji nguvu za majira yangu. So many Christians talk prayer but they do not pray. Why are we talking prayer and we are not praying? Because we lack the power. Nguvu za maombi ndizo zinazomfanya muombaji aombe na apokee alichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila miaka ambapo Roho Mtakatifu alishuka juu ya watu akaachilia uamsho, wale watu waliishi maisha ya tofauti. Kwa nini tuko kwenye dunia ambayo ina kawaida sana? Because we talk the Holy Spirit but we do not have the Holy Spirit. Ama we have the Holy Spirit that we do not make use of. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe hii challenge mtakatifu. Nenda andaa notebook yako, alafu anza kujifunza juu ya Roho Mtakatifu kila siku kitu kipya. Kila siku. Alafu wachukue karakta wa Biblia, watoe pale walipo, jiweke wewe. Narudia, mchukue karakta fulani wa Biblia, mtoe pale alipo, alafu jiweke wewe. Labda upo kwenye maombi kama ya Hana. Amina. Labda upo kwenye maombi kama ya Hana. Mtoe Hana pale, alafu angalia jinsi Hana alivyotari na wewe unavyotari, alafu utakuja kugundua kama wewe umepelea ama umefanya sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ana, unajua aliomba mpaka kuhani akamshangaa akamwona ni mlevi. Maana yake Ana aliomba kuliko kuhani. Kuhani hajaona kiwango kile cha mwanamke kuomba. Kaambia wewe mwanamke unakunywa pombe. Akamwambia mimi sio pombe. Mimi naugua moyoni, nina maumivu yangu moyoni. Umeni misinterpret. That means there are times you have to pray until people misinterpret you. Umesikia? Kuna muda unatakiwa uombe mpaka wanaokuzunguka sio lazima wakuelewe. Kama umeokoka, kuna majina hujawahi kuitwa. Wokovu wako ni mzuri, lakini kuna viwango hujafika. Sijui kama upo hapa na umeokoka na haujafikia hatua ukaomba mpaka kuhani wako akashangaa kwamba fulani siku hizi umebadilika. You are praying, this is not you.
Eli alishangaa jinsi ambavyo Hana aliomba, mpaka akamuita mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoe karakta fulani wa Biblia afu jiweke wewe, alafu uangalie umetoshea kiasi gani. Kama umepunguka, maana yake you need more power. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kumuona Petro jinsi ambavyo aliona shaka juu ya maji alafu akazama, lakini ni ngumu kwa mtakatifu wa leo kupiga hata hatua moja juu ya maji. Tuanze sasa hizi kujichallenge through the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Nitasoma mstari wa kwanza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kuna viwango ama uwepo wa Roho Mtakatifu ambao unatokana kwanza na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viwango vya Roho Mtakatifu vinavyomfuata mtu kupitia utulivu. Kuna watu wameaminishwa kwamba ili Roho ashuke lazima upige kelele. Ndio maana wakiwa wanamuomba Mungu ili wajiaminishe amewasikia, wanapaza sauti zaidi, which is not bad but it is lack of faith. Kwamba Baba, Baba nisikie. Unavyozidi kupaza sauti ndio inavyozidi kudhihirisha ufinyu wa imani. What I want you to know is, siku ya leo wakati naendelea kufundisha, kuna mtu atakuwa ameshaanza kuingia kwenye toba binafsi, anaambia Roho nihudumie, Roho nihudumie, Roho nihudumie. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaamini katika ukimya. Maombi yanayoombwa kimya yana nguvu kuliko yanayoombwa kwa sauti. Sikukatazi kuomba kwa sauti. Nasema unavyozidi kupunguza sauti ndio unavyozidi kuinua imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanajua sifa za introvert? Mtu ambaye yuko introverted, moja ya sifa zake ni kutokuwa mwongeaji sana, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu haongei sana. Mungu anaongea ambapo inahitajika kuongea. Mungu haonekani sana. Mungu yupo kila sehemu, lakini sio ndani ya kila mtu. Kwa hiyo the fact kwamba Mungu yupo kila sehemu haimaanishi yupo ndani ya kila mtu. Ndio maana alisema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, lakini sio ndani ya wote. Wote mwili amemiminika juu yao, lakini ndani hakai ndani ya wote. What I want you to do today is anza kumuita kabla mimi sijamuita kwamba Roho Mtakatifu jaa kwangu. This vessel is for you. I want you to find expression in this vessel. Ninataka wewe ukapate kujidhihirisha kupitia hii vessel. Ninatamani tuingie katika shule mimi na wewe, unifundishe kuhusu wewe. Yes, tutasoma vitabu vya watumishi, lakini kuna kitabu kati yako wewe na Roho Mtakatifu hakijasomwa. That means your personal relationship with the Holy Spirit. Kitu ambacho mwenye nguvu anaweza kukifanya, mwenye nguvu zaidi anaweza kukifanya zaidi. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu zikiongezeka ndani yako, unaweza kutenda zaidi. Ndio maana wote tunaweza kuwa na kipawa cha kuona, lakini hatuoni sawa. Tunaona tofauti kwa sababu tumetofautiana nguvu, lakini vipawa tunavyo wote. Bwana Yesu asifiwe. I sense the anointing of the Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Nachotaka ukijue ni kwamba maombi yasipokuwa na Roho Mtakatifu ni mzigo. Maombi yasipovuviwa nguvu yanachosha. Utaomba ili umalize, utoe na hukumu ya moyo kwamba nimeomba, litakapotokea potelea mbali, kwa sababu kama kuomba nimeomba. Lakini when you pray with the intimacy with the Holy Spirit, utaomba na hautachoka, utaomba na utaona maombi sio sawa kuyamaliza. The more you pray, the more you want to dive in prayer. The more you read the word, the more you want to dive in the word, because the word and you are one. The word and God are one. Alafu mnaposomana, it's like you are looking into the mirror. Bwana Yesu asifiwe. Kama we ni mpenda mambo ya urembo, unajua hauchoki kujiangalia kwenye kioo. Ukienda ukirudi unajiona. Ukienda ukirudi, you don't get tired of doing the things you like. We are tired because we do not have that power to like. Tunamchoka Roho Mtakatifu ama tunachoka mambo ya kiroho kwa sababu tumepungua nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kulala alafu ukaona kitu kwenye ndoto alafu ukaamka ukahisi kimetendeka? Nguvu zako ndo zimeishia pale. Lakini ukilala ukaota kitu kinatendeka alafu ukaweza kuchukua maamuzi kule kwenye ulimwengu wa roho, maana yake nguvu zako zimesogea kwa kiwango hicho.
Alafu ukilala ukiweza kulizuia jambo linaloendelea katika ulimwengu wa roho, maana yake nguvu zako zimeongezeka mpaka kiwango hicho. Kwa hiyo in the realm of the spirit there's a strong man, there's a stronger man, then there's a strongest man. Huko kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wana nguvu kiasi, kuna watu wana nguvu zaidi ya hichi kiasi, alafu kuna mwenye nguvu kuliko wote. Why? Because of the capacity of the Holy Spirit they carry. Kiwango cha roho walichombeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usijazwe leo Roho Mtakatifu alafu ukaishia tu kuwa muombaji. Jazwa Roho Mtakatifu alafu geuka uwe mwanafunzi wake. Uwe mwanafunzi wake, ujue kwamba yeye hayupo kwa sababu ya wasafi tu, yupo kwa ajili ya wale ambao wanashindwa awafanye wasafi. So you will tell the Holy Spirit, kwa kuwa umekuja kwenye hii temple, I want us to travel in this journey. Wengine wakiniacha, wewe endelea kubaki na mimi, kwa sababu wewe ndio utakayenisaidia nifikie kiwango ninachotaka. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yohana ambaye alikuwa ni mtume wa Yesu. Anasema nalikuwa katika roho. Ukiona roho kwenye Agano Jipya herufi kubwa, ujue ni Roho Mtakatifu. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Ilikuwa ni siku ambayo mtumishi wa Mungu Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha mateso Patmos akifanya ibada. Wakati anafanya ibada, muda huu alikuwa katika meditation, he was not praying. Sawa? Muda huu alikuwa aombi. Anasema nalikuwa katika roho. Kuwa katika roho ni nini? Nyinyi ni waombaji, mnajua kuna muda unaomba mpaka unachoka, alafu unakaa tu uweponi. Kule ndio watakatifu wanapaita kuwa katika roho. Kwa hiyo he was just in the spirit. Most of the time that you are going to see visions ni kile kipindi ambacho utakuwa katika roho, sio tu katika kuomba. Utakuwa katika meditation. Umeshamaliza kusoma neno, alafu ndani ya moyo unamwambia Roho Mtakatifu, nina download silence kutoka kwako, na download ukimya kutoka kwako. Ninaomba ukimya wako uingie ndani ya moyo wangu. Moyo wangu ukinyamaza, najua utaongea. Kwa hiyo ghafla wakati umenyamaza, ndio Mungu anafunua anakuambia hili liendee hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasoma neno la Mungu na unaomba hauna revelation, kuna sehemu utakwama. Yaani kama unaomba lakini you are lacking revelation, you will not see God without a revelation. Even seeing God is a revelation. God is a revelation. Mungu ni ufunuo. Alianza kujifunua kwa Ibrahim akamwambia mimi naitwa Mungu wa hivi na hivi na hivi. Akaendelea kujifunua na kujifunua. When you don't have the much, kama hauna kiwango kikubwa cha Roho Mtakatifu, you cannot have revelations. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Matendo 2:17. Roho Mtakatifu anapojaa mtu anashuka kuja kusaidia faculties zinazomshinda, sio kumsaidia tu kuomba. Roho Mtakatifu anaposhuka anasaidia faculties, anasaidia maeneo ya maisha yako yanayokushinda. Moja katika hayo maeneo ni eneo la maombi, kwa sababu wengi wetu hatujui kuomba, ama tunaomba kutokana na tunavyotamani, sio ambavyo tunatakiwa tuombe. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ametaja vitu ambavyo kwa ukawaida wa binadamu hawezi kuvifanya, lakini anasema huyo roho atakapokuja mtaanza kufanya isivyo kawaida. Maana yake ili kufanya vitu visivyo vya kawaida, you need the backup of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijajua kama una kiwazaga hichi, lakini kila industry unayoiona kwenye maisha ya udunia tunatakiwa tuwe nayo pia kwenye maisha ya uungu, ili watu wa uungu wasije wakaenda kubau kwenye watu wa udunia, kwa sababu sisi hatuna hivyo vitu. Mfano, tumeokoka humu, lakini kuna mtu anaweza kuwa karama yake, huu ni mfano, ama kipawa chake ameitwa kuwa mwigizaji, na hakuna industry hata moja ya maigizo ya Kikristo Tanzania. Kwa hiyo ili huyu mtu aliyeokoka awe mwigizaji, ataomba kweli kanisani, lakini ataenda kubau kwa watu ambao hawajaokoka ili awe mwigizaji. Huo ni mfano. Kwa hiyo kuna industries ambazo sisi tuliookoka hazijaamshwa, tukiwa tunadhani kwamba hizo industries ni dhambi. Unafikiri watu wote waliokuja humu kanisani hakuna designer humu? Bwana Yesu asifiwe. Wote hawa utakuta kuna madesigner zaidi ya 10 humu ndani, lakini madesigner wengi hawaamini kwamba designing is from God. Kwa hiyo watu wengi waliookoka, they would think designing, if I have to design, I have to go outside the presence. But you can design inside the presence. That's where the Holy Spirit comes. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anapokuja kwamba my daughter, my son, I want you to become a designer. Umepambana sana vitu vingi, lakini nimekuita wewe, ukiviona vitenge nitakuletea revelations, ukiona nguo nitakuletea hivi na hivi, alafu utakuwa designer. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Receive your portion in Jesus' name. Receive your portion in Jesus' name. Ukapokee portion yako ya Roho Mtakatifu. Unajua zamani tulifundishwa vibaya kwamba Roho akishuka ni kilio na kunena peke yake. No, Roho akishuka ni ufunuo na kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Roho akishuka ni kusaidia kwenye eneo ambalo sisi linatupa utata. Kuna eneo kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kwenye kila familia kuna kitu kinatakiwa kufanyike kinaitwa correction. Kwenye kila familia Mungu akimuinua yule ambaye anatakiwa kucorrect, yule anayetakiwa kucorrect anatakiwa atembee na nguvu kubwa kuliko wale anaotakiwa kuwa correct. Kanisa, sijui umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaenda nyumbani ukaambia watu msiabudu mizimu, mizimu haisaidii, mizimu haina nguvu, hivi na hivi, afu wakakufanya ukaanguka, wamekupiga chini na nguvu ya giza. Alafu wakakwambia wewe ambaye hauna mizimu, mimi nimesimama hapa, ndondoshe na mzimu wako na nguvu zako za Mungu. Ukaambia ngoja nimpigie mchungaji wangu, huu nijui, sisi hutujui. Yaani si kanisani kwetu kuna umoja. Nisikilize, you must be able to prove what you carry. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanaijua ile, kuna ile wanaita eraser, kitu kama hicho. Ukikosea kuandika unachukua ile nyeupe whitewash, alafu unaweka juu yale maandishi, alafu ile ile unaweza tena kuandika juu yake kitu sahihi. Sisi tuliookoka ni kama ile nyeupe. Kuna makosa yameshatendeka kwenye familia zetu, kuna makuhani wameshaamka kwenye familia. Shida ni kwamba hatuwezi kuwaface, wametuzidi nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wametuzidi dedication. Kwa hiyo wana uwezo wa kupanga nani anapata kansa lini kwenye familia. Ndio maana unashangaa kuna familia zimeokoka, lakini kuna watu wanakufa kila miula. Kila muula kuna, ikifika Disemba lazima kuna familia naifahamu mtaani kwetu nilipokuwa naishi zamani. Kila ikikaribia Ramadhan, mwezi wangu mtukufu, kuna mtu anakufa. Kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Walikuwa watu wanakufa mpaka watu kaongea sana kwenye ule mtaa, ile familia ikahama. Lakini guess what? Walipohamia kule wa kiume waliisha wote na aliyebaki akawa kichaa. Alibaki mmoja wa mwisho, very handsome, very gentleman huyo kijana. Na familia ya huyo mtu ilikuwa ina kipawa sana cha mpira wa miguu sana kupita kiasi. Yaani kama ningekuwa na hichi kipindi ni watu ambao wangekuwa wanachezea timu kubwa. Lakini watu walikuwa wanakufa kila miezi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile ile familia Mungu akiinua kuhani anatakiwa kuwa na nguvu kuliko huyo kuhani. That is where the power of the Holy Spirit comes in. Ukishushiwa leo nguvu za Roho Mtakatifu, cha kwanza Mungu anaficha identity yako. Mungu hata kuingiza kwenye vita ambayo hajakuandaa kupigana. Mungu hayuko hivyo. So today you will receive power. The power you receive today is not a power to start a ministry. The power you receive today is a power to tarry, kukaa kwenye eneo la maombi mpaka ku rewrite a certain history. Maana yake wewe Mungu amekuita ku rewrite a certain history. Na moja ya historia tulizoitwa kuzirewrite sisi wenyewe huwa zinatuumaga sana. Narudia, wewe ambaye umeitwa ku rewrite historia fulani kwenye maisha yenu, lazima wewe ikuume kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wameridhika na aina fulani ya maisha wanayoishi except you. Kuna watu wameridhika jinsi wanavyoenenda except you. Ukikaa ukiangalia unasema kabisa, mimi nashangaa hata watu wameridhikaje na hali hii. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa watu wameridhikaje na hivi tulivyo. Wewe utakuwa uncomfortable. Ile uncomfort yako ndio nguvu yako ya kuendelea kutafuta solution. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asiyekuweka kwenye uncomfort zone hakutakii mema. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye Mungu anamtakia mema, kuna kipindi utakuwa uncomfortable ili upate nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Twende kitabu cha Ezekiel. Hapa ndipo tunapoenda kudive. We are going to dive in power soon. Bwana Yesu asifiwe.
We are diving in the power of the Holy Spirit. Mimi najua hata wakati unaofundisha kuna mtu anaendelea kujaa nguvu za Mungu. Kuna mtu anaendelea kujaa mafuta. Kuna mtu anaendelea kujaa, kikombe chako kinafurika. Biblia inasema hakika wema na fadhili zitanifuata. Anasema kikombe changu kitafurika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kikombe kisichofurika kinauvutaje wema? Lazima wema wewe ndio utakuwa unautafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel sura ya 47. Kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 47 mstari wa 3. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake, akaielekeza mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka katika vifundo vya miguu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni mfano katika ulimwengu wa roho ambao mwanadamu anaongea, anavushwa na malaika maji, alafu maji yanazidi kupanda kwenye mwili wake, lakini in actual sense ni fumbo linamaanisha Roho Mtakatifu. Maana yake mwanadamu alipata maelekezo, alipoyafata akajikuta amedaivu zaidi kwenye ulimwengu wa roho, Roho amemjaa zaidi. Kwa hiyo Ezekiel alikuwa anavushwa mto na malaika. Alipokuwa yule malaika anapima dhiraa 1000, yani mita kadhaa, anavozidi kupimiwa anazidi kumfata. That means ili upate nguvu za Roho Mtakatifu lazima umtii huyo Roho anayekuelekeza anachokuelekeza. Shetani atakuwa anakufanyia mokari akigundua kwamba Roho Mtakatifu wako amebaki kwenye mdomo tu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atakufanyia dhiaka akijua Roho Mtakatifu wako amebaki kuwa maombi tu, sio nguvu tena. Roho Mtakatifu anageukaje kuwa maombi tu? Kwamba unaomba lakini mwenyewe unasikia ndani kwamba umekaukiwa. Unaomba lakini unasikia hakuna kinachobadilika. Unaomba lakini hofu ya Mungu haiongezeki. Unaomba lakini nothing is changing around you. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaomba hivyo, maana yake Roho anaweza akawa yupo ndani yako, but he is limited to how you know him. Narudia, Roho anaweza kuwa ndani yako akawa limited na vile wewe unavyomtambua. Kwa kuwa unamtambua tu kama ndimi, anaishia kuwa ndimi. Hawezi kuingia kwenye biashara, hawezi kuingia kwenye ujasiriamali wako, hawezi kuingia kwenye huduma. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Sijajua ni sawa kumwekea Mungu conditions kwako wewe. Mimi simwekei conditions, lakini kuna vitu nilikuwa namuomba. Namuomba nikiwa kwenye huduma, ninaomba niwe na kuona kwenye eneo hili, naomba nikuone kwenye eneo hili, naomba nikuone kwenye eneo hili. And kama kuna eneo sitamuona, nitamuuliza, atanijibu labda na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. But what is the gospel without the power of God? What is gospel without the power of God? Gospel without power is gossip. Bwana Yesu asifiwe. The works of your hands, your family without the power of God is nothing. Kitu kinachoihold familia yako mpaka leo ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nguvu za Mungu ndio zinazo hold familia. I want you to learn something. Dunia inavyozidi kutenda dhambi, ardhi inakuwa haina mawasiliano mazuri na mwanadamu. Sijui kama hapa nitaeleweka. Narudia, dunia, watu wanavyozidi kutenda dhambi, kunakuwa hakuna mawasiliano mazuri kati ya mwanadamu na ardhi. The land has to obey you. Kwa ambao mlikuwepo nadhani Jumatano, Ijumaa, ni Ijumaa, kuna watu nilikuwa nawaombea nikarudi kushika ardhi hapa, wakawa wanapokea kule. Kwa sababu gani? Ardhi inasikia na ina respond. Kwa hiyo watu wale walikuwa wanapokea kwa kupitia kushika ardhi. Ardhi inatakiwa iweze kukutii wewe. Ardhi isipokutii kuna vitu hauwezi kuacha kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia dunia inaendelea kuwa ya baridi na kuwa ya baridi na kuwa ya baridi kwa sababu ya hatia ya mwanadamu. Na Roho akishuka akiondoa hatia kwa mwanadamu, dunia inamtii mwanadamu. Hii injili inaeleweka watakatifu? Nasema when the land obeys you, life becomes easy. Ardhi ikikutii, mazingira yakikutii, maana yake you can command something in the morning and see it in the afternoon. Kwa sababu ardhi imekusikia na surroundings imekusikia. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Umewahi kuiambia mazingira kwamba leo natoka, nataka nikutane na fulani, nataka nionane na fulani, alafu nipate na kiasi fulani. Na ukitoka naenda kwa hivyo hivyo. Sio kwa kuwa wewe ni nabii, ni kwa kuwa mazingira yamekusikia, yamekusikia toka huko kitandani.
Umesema kwamba nataka nikutane na watu wao, sababu kwanza nimepotezana nao and sijui jinsi ya kupata namba zao tena. Alafu kingine nataka hii siku ishe na kiasi fulani. Ukitoka vile vitu vinaenda kutokea kama umeorchestrate dunia, umeiumba wewe. Maana yake sio kwamba wewe umeumba. Bwana Yesu asifiwe. You have power of creation kama ukiwa na mawasiliano na surroundings. Mungu alipokuwa anaumba alitengeneza kwanza surroundings, mwanadamu ndio akaja. Bwana Yesu asifiwe. Pokea maelekezo yako binafsi kwa jina la Yesu. Maelekezo yako yakakupe kiwango kipya kwa jina la Yesu. Maelekezo yako yakakupe kiwango kipya kwa jina la Yesu. Utaondoka hapa utaomba na utashangaa. Nilikuwa siamini kama unaweza kuomba masaa 10, 11, lakini naanza kuona hicho kitu kinatokea kwangu. How is it possible? Prayer is not a burden. Hiyo prayer sasa imegeuka, imekuwa sio burden, imegeuka imekuwa lifestyle. So whether God does it, whether he doesn't do it, I am praying because it is a lifestyle. Pokea ikawe kwako kwa jina la Yesu. Pokea ikawe kwako kwa jina la Yesu. Success ikawe ni lifestyle yako kwa jina la Yesu. Leo wanasiasa wanasimama wanatuambia, mkinichagua nitajenga barabara. Barabara ya kiango kama raia. Amina. Zingekuwa zimejengwa nchi nzima, angetuahidi nini? Bwana Yesu asifiwe. Success haitakiwi kuwa kitu ambacho kitakushtua kwamba ukiambiwa receive success unaruka mpaka kwenye kiti, I receive. No. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa kukushtua sana, receive revelation. Nasema kwamba okay, success is my lifestyle, lakini revelation is not. I receive, maana if I don't receive I may not go and see a revelation later. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani kanisa ambalo litakuwa mfano hata kama lenyewe halijaamua kuwa mfano. Si unajua hiyo? Watu wanaweza wakabadilisha aina ya maisha kwa sababu ya wanavyokuona wewe. Fulani anaomba, fulani anafunga, fulani yuko tofauti. Hii sijui ana nini, ile ana nini ikawafanya wakuige. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ukapokee kwa jina la Yesu. Tunapoenda kuomba leo, mwambie Roho Mtakatifu, I need a new dimension. Rapakanduru bushikiriamando rika satoria manda. Mavuno ni mengi, yamejaa kila sehemu, alafu watendakazi ni wachache. Watendakazi kwenye shamba la mavuno wamepungua. Mungu anataka aachilie nguvu za Roho Mtakatifu ili mavuno yakaongezeke. Anza sasa hizi kutamka, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba unisamee na unitakase ili kitu kinachoenda kuachiliwa juu yangu nikakipate, wala nisikikose. Nisikose uwepo huu unaoshuka, nisikose nguvu hizi zinazoshuka, nisikose ndimi hizi zinazoshuka. Mungu hata kufungua mdomo wakati wewe umenyamaza akakwambia nena kwa nguvu. Hapana. Roho Mtakatifu ni mpole. Kama wewe unaongea na yeye anaongea, yeye atanyamaza. Kwa hiyo anatamani wakati huu wewe ukanyamaze ndani yake ili yeye aongee ndani yako, akaachilie hizo nguvu kupitia nguvu zake, ukaachiliwe Roho Mtakatifu, ukaachiliwe kipawa kipya, ukaachiliwe uwezo mpya. This church has to change. A power has to come upon everyone. A praying power has to come upon the men, upon the women. Nguvu zishuke za ajabu juu yako. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Rapakanduru. Rikamanduru boshikiria. Rapa. Rikamando. Ramashaturubukoria. Nini kinakufanya ukiwa unaomba uwe tayari, uwe utamani kumaliza maombi? Ni nguvu. Nini kinakufanya uombe na uweze kushika simu, uweze kuchati, unaweza kutuma message wakati unanena kwa lugha? Ni kwa sababu huna nguvu. Nguvu za Mungu zikikushukia leo, tutaangalia, Mungu akitupa kibali tutafanya mazoezi hapa. Tuombe Roho Mtakatifu ajae kwa watu, afu tumpe simu achate. Haiwezekani. Mungu akusaidie wakati wa maombi, uwe ni wakati wa maombi tu. Kuna muda shetani anajua unaomba lakini hauna nguvu za kutosha, ndio maana simu inakudistract. Kuna message ikiingia maombi hayawezi kuendelea. Lakini kama una viwango vya Roho Mtakatifu, you will dive in prayer, you will not see the phone. Kuna muda, kuna nyimbo zikipigwa zitakuingiza uweponi haraka, kwa sababu wewe na hiyo nyimbo mmekuwa connected in the realm of the spirit kupitia Roho Mtakatifu. Kuna muda unatakiwa uingie katika maombi kwa kumuuliza yeye Roho Mtakatifu, nisikilize nyimbo gani? And the moment you pray, you play that song, nguvu za Mungu zinaachiliwa, sio za kawaida.